Ya kwanza kabisa kwamba nafsi imekusunta, ninataka niache, nimetumia prosesi hii na hii na hii mpaka sasa nimefanikiwa, ili hata yule ambaye anafanya lakini anashindwa namna ya kujinasua aige hata mbinu ulizotumia wewe.
Amina. Sasa naweza nikasema mimi si, yani nilichokitumia ni Mungu tu. Mimi nilikuwa nasumbuliwa kwenye koho. Sio kama unanielewa, kuna vingine ambazo sitaki kuviongea kwa ndani, ila nina uhakika atakakuja kunifuata kuniuliza nitamwambia vizuri zaidi. Kusumbuliwa na koho yani kwa muda mrefu. Nilikuwa naenda kwa waganga sana. Si wamenitoa misumari, si wametoa nini, wametoa nini, lakini kasi yapona. Nikasema sasa nifanyeje? Kuna mama mmoja muuza mboga. Akawa kila kipita anaambia, bwana wewe inabidi uokoke wasichana na dhambi, namtukana. Tena usiletee habari za Yesu, Yesu wako matusi, namtukana Yesu namwacha peupe. Namtukana mama matusi, maana mimi nilikuwa na matusi makubwa, ningekutukana unasema si mwanadamu wa kawaida. Namtukana matusi tunamalizia zaidi hata mwaka mzima, miaka hii miwili. Yule mama wakukaa wakasema kuna kongamano kwao, semina. Yule mama kanifata akaniletea kipeperushi. Nikamwambia hujasikia mpaka leo? Bado unanifuata tena? Nikataka kumpiga yule mama. Baadaye nikamwambia eti nasikia nyinyi walokole na uongo wenu mnaombea watu wanapona. Ni kweli? Maana kuna kitu kinanisumbua hapa kwenye koo. Akaniambia njoo Yesu atakuponya, njoo Yesu atakuponya. Yule mama yupo maskini anaitwa Bernadetta. Umeelewa? Nikasema basi kesho nichukue. Akaja
Kumbe lengo lako ni kwenda kupona koo.
Koo kabisa, siseme uongo. Akaja akanichukua, maana mimi singeniambia niache haya mambo kwa kipindi kile. Stress za maisha ningeanzaje, ndio maisha yangu. Haya. Akaja akanichukua na gari, maana kutembea na mguu mimi sitembea na mguu. Maana kutembea na mguu ni shangwe. Basi akanichukua tukaenda kanisani pale Teji Magomeni pale. Alivyonichukua yule mama nikafika pale nikaombewa. Sasa nikasema walokole na uongo wao wanasemaga kwamba ukiombewa unaanguka, nataka nianguke leo nithibitishe. Wakaanza sifa, wakaanza kuabudu. Naona kama nilipokaa natetemeka, yani natetemeka hivi. Sasa ile kutetemeka naona mpaka kiti kinafanyaje? Kinanyanyuka. Mimi najikaza kaza, nasema hivi ni vitu gani jamani? Naona kama vile machozi sasa anafanyaje? Ananitoka. Nasema jamani, hii sasa mimi nilivyokuja kushituka mimi, nilikuja kushituka na maharama kwa sababu ile weupe niliokuwa nao nimevilia maharama kote. Umeelewa? Kuna nini? Umeanguka, una mapepo. Mapepo. Yameongea mapepo. Nikasema Mungu wangu. Haya, kwa hiyo hapa huruhusiwi kuondoka tena. Nikasema msinitanie. Mimi na maisha yangu siwezi kusema nikae hapa. Uondoke, kaambia basi niacheni. Kuna hela za mchezo. Nikasema uongo, yani uongo, nimetumia njia nyingi za uongo. Wakaniacha nikaondoka. Piga hesabu leo wananiambia nisiondoke. Nina watu wameniambia leo tunaenda Hakudo, yani Mango Garden kufanya mambo makubwa leo. Alafu leo unaniambia nisitoke hapa. Nikasema sasa eti ninyoe nywele mimi naanzaje kwanza? Nikasema ni kitu hakiwezekani. Basi ikafika usiku saa 5 nikajiandaa, nikamwita dereva akanichukua tukaenda Akudo. Umeelewa? Tulivyoenda Akudo pale nikaenjoy nikatoka hapo nikapita Siro, San Siro bado ipo, kwani San Siro ilikuwa hapo Sinza hapo. Nilipotoka Sinza nikapitia Rambo hapo. Nilipotoka Rambo niko kwa pikipiki, nakumbuka tulikula mweleka. Yani sijai kuona, lakini nilikaa mimi tu hivi na kigauni changu. Bodaboda akavunjika mkono na mguu. Hapo hapo hospitali. Mimi sikuenda hospitali, niliogopa kwanza hospitali ile gauni naamkaje kule. Basi asubuhi akanifuata, njoo tu, nikasema sawa. Nikasema au ni kwa sababu nimemdanganya Mungu kwamba nimeokoka, nimeenda kuombewa. Leo nataka nizalilike nifie hapa. Nikawa sasa ile hofu inaanza kunita kwa uongo, nikisema uongo kwa ajili ya Mungu nitakutwa na kitu kikubwa. Umeelewa? Basi nikasema haya twende. Kwenda kule kweli wakanikafika wamejiandaa. Watu wa maombi wamenizunguka, ni kuniombea tu, ni kuniombea. Wakanikata nywele mwenyewe nikakubali. Sio kama mnaelewa. Wakanikata nywele, wakanambia bado tuna hii, inabidi ulete vile vitu vyako vyote tuvichome moto. Mimi nilikuwa Nilikuwa na cheni nyingi za dhahabu. Nikasema hizi cheni siwezi kuzichoma moto, tazianzia maisha. Nikaleta vitu vyote wakachoma vyote, viko mtandaoni, vikachomwa vyote. Vilivyochomwa vitu wakaniambia hamna kuondoka, inabidi baki kwa maombi. Wapi? Kanisani. Nikalala kanisani. Siku ya pili mchungaji akasema mimi kwangu na nyumba kubwa, mimi na familia yangu tumekubaliana tukae naye. Wakakubali, wakanitafuta na mwalimu, na mwalimu anachukua na chumba chake na wewe atakuwa na chumba chake, wewe wana amfundishe, hawezi kufundishwa huyo. Basi nikawa nafundishwa siku, nikawa nawasumbua ule mchungaji, nilimsumbua ule mchungaji kama ni mbingu ataiona. Nilimsumbua sana.
Sumbua kwa namna gani?
Nilimsumbua kwa sababu wakiniambia kwenda kanisani ni hasira, nishazoea kushika hela, sishiki hela. Nishazoea kushika hela, sishiki hela. Alafu nikaa vile nabanwa, sitoki, sina uhuru, ni ndani kwa ndani kwa maombi. Ningefanywa maombi ni masaa na masaa. Nikaanza kuambiwa funga sasa, sasa hivi ni kufunga. Mke wake na mchungaji Mary Kanemba ni mama ambaye anampenda Mungu, alafu ni mkali sana. Anampenda Mungu alafu unaweza ukamchukia, ukasema mama ana roho mbaya. Kumbe kwenye mambo ya Mungu hataki utani. Umeelewa? Maana nachukua begi nasema mimi naondoka, siwezi. Wanaomba maombi na baki hapo. Nikawa nasumbua na mchungaji anapambana na mimi. Nikasema, mchungaji akasema ili uweze kusambaza injili toa video ya ushuhuda. Watu wabadilike, kipindi unakuja, kipindi unafanya nini, watu wabadilike. Kama mchungaji sana, nikatoa album, nikauza zile dhahabu, cheni zangu za dhahabu, nikatengeneza nini? Nikatengeneza video ya ushuhuda. Basi nikawa napata riski kidogo kidogo. Kama unavyojua mimi kipindi ya Antiasu, waandishi wa habari, yani niko najificha mpaka kujificha, sina pa kukanyaga. Mapicha, magazeti, magazeti kila dakika, kila dakika. Lakini baada ya kuwa naokoka na mtangaza Mungu, sikuwaona tena, hawataki kutangaza habari za Mungu, wanataka watangaze mabaya tu.
Hilo unalisemaje?
Mubadilike. Kuna mapepo yako ndani yenu. Nyinyi mnataka kujijali kipato chenu, hamtaki kujijali kutizama, je, Mungu naye anataka nini? Mubadilike. Tangazeni mazuri ya kuleta jamii sawa. Leo mtakauliwa, leo mtaenda, mtafanya nini? Watu mtajazana, mtajazana kama vile kitu kizuri. Mweza makini. Lakini bwana leo ni usiseme, yani leo mambo ni mazuri sana, leo nakwambia leo maisha ni mazuri sana. Hamwezi mkayapampa, hamna kitu hakiwezekani.
Sawa, kupitia hapo hapo, mfano kwako wewe, mapito yako uliyoyapitia mpaka leo uko hivi, una nadharia gani au una jambo gani kuhusiana na mashoga, kwamba wewe ingekuwa wewe ungependa wachukuliwe kwa adhabu gani? Wasamehewe, wapewe elimu, wauawe au wafanye nini? Ni adhabu gani ambayo unategemea kwako wewe ulikotoka huko na kwa wengine ambao wanafanya wafanyweje?
Mimi niko pale pale. Mwenye asiyokuwa na dhambi duniani hakuna. Kila mtu ana dhambi. Umeelewa? Je, Biblia zipo. Hakuna dhambi isiyosamehewa. Je, tutawafikiaje wale watu? Wanahitaji kupata elimu. Kuna shoga natamani mimi hakuna shoga anayopenda ushoga. Hilo nalijua hilo. Hakuna shoga ta huyu anayotamani kubaki kwenye ushoga.
Bali ni nini?
Anaona nikienda nikisema nabadilika, sio watanifukuza, sio itapigwa, sio itafanya. Mbona aishakuwa yani hawatomwamini. Kama hivi ninavyoongea hapa, wengine watasema ni muongo huyo. Lakini kwa sasa na watoto watatu na mke. Lakini yani wanatamani kubadilika. Sasa tufanyeje?
Jamii wafanyeje?
Sawa. Tuna nafasi ya kuwafikia. Ukimwona shoga, watu wa mtaani mnawajua. Na kuna wengine wasiojulikana sasa hivi ndio wengi. Mashoga wasiojulikana ndio wengi kuliko wanaojulikana. Tutoe neno la Mungu. Mimi sina uwezo. Napenda kusema ukweli. Ila ningekuwa na uwezo ningekuwa naandaa mikutano mikubwa, masemina za kwangu mwenyewe, kama hapa hoteli hapa. Naandaa kwenye ukumbi. Kila mama aje kujifunza jinsi ya kuishi na mtoto. Mimi naona mbali sana. Dalili za kuwa shoga mtoto wako umfundishe, utamjuaje na utamuonaje, uanze kupambana naye mapema. Ningekuwa nafundisha na wale mashoga sasa alishakuwa mashoga kwamba inawezekana kubadilika. Wanasema haiwezekani. Niwafundishe mtabadilika kutumia njia fulani.
hivi 1 2 3. Si kwamba ukija kwa ukiokoka ndio utaacha ushoga. Hapana. Dhambi hata msikitini wanasema muache dhambi. Hakuna dhambi inayokubalika. Umeona kwa makini? Tuwafikie. Mimi nasema tuwafikie.
Bali wasiuawe.
Utamua nani muache nani? Utamua nani muache nani? Wale wasio kwa mashoga wanatumia mashoga. Utamua nani muache nani? Tuwape neno wabadilike. Hakuna dhambi sio achwa. Wavuta unga tuwape neno waache unga, wawe na hofu ya Mungu. Wavuta bangi tuwape neno waache. Kila mtu anaofanya dhambi yake anaojua kwamba hii dhambi ni mbaya, inaangamiza jamii. Umeelewa? Tuwape neno, tuwafikie.
Una wito gani kwa serikali ambayo pengine kwa kuisaidia watumie mbinu gani ambazo kwa sababu lengo lako wewe ni kuwanasua wengi zaidi ya ambao wanafanya hayo. Kwa serikali unatamani ipite nyanja gani ambayo itaweza kuwabaini na kuweza kuwatoa?
Mimi niko sijui nikwambieje, kwa sababu nachoweza nikakisema, kwanza tushukuru Mungu tuna waziri mzuri, waziri wa jinsia.
Gwajima.
Gwajima. Yaani tuna waziri yule mama hataka kumpigia simu. Mimi naona sijai kumhusisha mambo kwamba tuwafikie vijana, tuwafate vijana kuwapa elimu. Umeelewa? Kuna kitu tuwape vijana, yani tuwafikie vipi? Tuwafate vijana kuwapa elimu, elimu, elimu kata kwa kata, serikali za mitaa kwa serikali za mitaa. Sijawahi, nilitamanigi kitu kama hicho.
Na unatamani kuwa balozi kupitia yeye?
Mimi natamani, alafu sio kutamani tu. Mimi natamani nisifanye hata kazi yoyote. Mimi ni mfanya biashara, natamani nisifanye hata hiyo biashara. Iwe kazi yangu kuanzia Jumamosi mpaka Jumapili mpaka Jumatatu, kuwazungukia watu niwafate watoke katika jehanamu, watoke kwenye matatizo makubwa. Mimi mamangu alipata ugonjwa wa moyo kwa maumivu kupitia mimi. Alipata ugonjwa hadi sasa unamsumbua kwa ajili yangu. Alikuwa anazomelewa, anatukanwa na watu, umezaa shoga. Siamini kama kuna mama anapenda mambo hayo. Siamini kama kuna baba anapenda kupitia mwanae wakati huo. Siamini kama kuna mtu wa aina yoyote anaweza kutamani kitu kama hicho. Kwa nini tumwachie shetani afanye kazi yake? Kwa nini tumwachie shetani afanye kazi yake?
Kumbe mama alidhulika kupitia wewe
Sana. Amenyanyasika sana. Hadi sasa mimi ninavyoongea, mamangu hapatagi ule ufahamu wa akili kwa sababu yangu mimi. Amepoteza fahamu kwa sababu alipitia maisha magumu sana kwa ajili ya mimi. Ndio mtoto wa kiume peke yangu. Nikawa navaa nguo za kike, napita barabarani, mamangu anamzomea, anamuonyesha magazeti. Hicho kitu kinaniumiza nafsi yangu sana. Mama yangu hata siwezi kumpigia simu nikaongea naye, haelewi chochote kwa kweli, toka msongo wa mawazo ulimzidi kwenye akili yake. Nafsi yangu hiyo inaniumiza sana. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya kusema tuwafikie watu, tufanye kazi ya Mungu.
Pole.
Mimi nashangaa mtu anaweza kukupigia simu akakwambia mambo mengine, nahitaji mtu anipigie tufanye kazi ya Mungu. Tunawafikiaje watu wenye dhambi, wanaoteswa wazazi wao? Kuna wazazi wanateseka kwa ajili ya watoto wao, wazazi wanateseka sana kwa ajili ya watoto wao.
Lakini mama anafahamu kwamba umeshatoka huko, pengine
Anajua.
Alisemaje baada ya kujua?
Mama yangu anajua, na baada ya kujua naye akaja akaokoka, lakini sasa ugonjwa ukishaingia. Ugonjwa ukishaingia anajitahidi hivyo hivyo, lakini ugonjwa ukishaingia umeingia, yani umeingia, na maana kwamba ndio hivyo tena. Hawezi kukaa peke yake, lazima kae na watu. Yani alipata msongo wa mawazo kama vile amechanganyikiwa, kwa sababu mimi ndo mtoto wa kiume, mimi ndo nilikuwa ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo unasikia hivyo ndo hivyo tena, lazima kuume.
Na kwa kipindi kile wewe ulikuwa ujali?
Sijali kabisa mimi, sijali, naona kama vile mimi naona kama vile ndio kitu ninachokipenda maishani mwangu. Naona kama ndio kitu ninachokitaka maishani mwangu. Kwa hiyo tufanye kazi ya Mungu. Tufanye kazi ya Mungu. Hizi mali sio kitu hapa duniani. Hata ukiwa na magari si faida yoyote, unayakufu na biacha. Ukiumwa kidole tu unatamani utoa hata nyumba tu upone upate uponyaji. Yani chochote tu, hebu tujitoe kwa ajili ya Mungu.
Mimi tuwafikie watu, tuwafikie watu. Mimi naomba tu serikali nisaidie tu, inaniita sehemu wanajua ni sehemu ya vijana wanakusanyika, nitoe elimu waweze kubadilika. Yaani wavuta bangi wote, hakuna mtu anayependa teja. Mtoto wako akishakuwa teja hawezi kuwa na msaada na wewe. Sisi tunazaa tunalea, baadaye watoto wetu watusaidie. Unakuja kuwa na mtoto teja atakusaidia nini? Kuna umri unafika uweze kutafuta. Wengine hawajajenga kwa sababu ya kusomesha watoto, unawekeza kwa watoto, baadaye inakuja kuwa tatizo. Kwa hiyo
Kupitia hii ameomba serikali impe mwongozo, impe sapoti, impe ubalozi wa kwenda kuwahubiria vijana wengi zaidi kuhusiana na kujinasua katika matatizo ambayo wanapitia, aidha ni ushoga au aidha ni madawa ya kulevya, bangi pamoja na mengine yote maovu. Yuko tayari kwa ajili ya kuwahubiria vijana na kuweza kujinasua dhidi ya janga hilo. Ni kweli?
Tufanye kazi ya Mungu, tufanye kazi ya Mungu. Maendeleo tutayapata baada ya kuwa vijana wako sawa.
Na la mwisho la kuambia Watanzania wote ambao wana taswira mbovu kuhusiana na watu wa design hiyo, na sasa unawaambia nini?
Sisi hatuhukumu, sio Mungu. Mwenye hukumu ni Mungu. Tufanye kazi Mungu alotuagiza, tuhubiri Injili, tufikie watu, kuambia acha baya, fanya jema. Ili ni baya, ili ni zuri. Hukumu nayo Mungu mwenyewe. Sisi hatuna hukumu. Leo ningehukumiwa mimi, ningekuwa na hukumu nishakufa. Mungu kwani nameniacha peke yangu? Nina marafiki wengi sana kuanzia Tanga wote walifariki. Nina marafiki kuanzia Dar es Salaam wote walifariki. Kwa nini Mungu anichague mimi? Kwa nini Mungu aniteue mimi? Kwa nini Mungu anite mimi akwambie mimi nakuacha wewe utakuwa mfano katika wale wengine wote? Na wale walikuwa wananiambia wewe ushoga wako umezidi sana kiwango. Na wale walishatangulia mbele ya Mungu, umeelewa kwa makini. Mimi Mungu kwani nameniacha? Ningeenda kupambana na moto wa aina gani mbele ya Mungu? Huwa nasikia furaha mimi ninapoumwa, naona mtoto wangu ananigeuza huko anafanya nini, au nikimtuma mwanangu ana miaka 11 kwa sasa. Ina maana nakuwa najisikia ni ile furaha, ile faraja kubwa. Je, ningebaki kule ningekuwa mgeni wa nani? Ningekuwa kule ningekuwa mgeni wa nani? Mimi sipo hapa kwa ajili ya kuomba misaada, hapana. Ila niko hapa kwa ajili ya kumtangaza Mungu wetu Yesu na kuwafikia watu kwa jamii bila dini yoyote. Kuwafikia vijana, kwa sababu sihitaji eti kila mtu aokoke, aje aokoke, hapana. Yaani kupewa mawazo na unaweza ukaacha bila tatizo kabisa, hofu ya Mungu ikitanda ndani ya nafsi yako. Kuacha ni vigumu, lakini unaweza kukaa vizuri.
Na unamwambia nini huyo shoga mwenyewe?
Sijakuelewa.
Ndio yule shoga tunamuona ni yule, au wale wote wanaojihusisha na ushoga, wape neno lao.
Neno lao ni kumrudia Mungu, watambue jinsia yao. Watambue jinsia yao, wajue kwamba Mungu ameumba mwanamke na mwanaume. Basi hiyo ndio inatosha. Kinachofuata labda naweza nikataja namba yangu ya simu 0714 65 11 41, 0714 65 11 41 au 0703 35 11 41, 0703 35 11 41.
Matumizi yake kwa hiyo namba.
Hiyo namba ni kupiga simu ukitaka tufanye kazi ya Mungu. Tufanye kitu gani kwa ajili ya kuwafikia? Ndio hiyo namba. Jamani, hiyo namba mimi ukinipigia simu nikaona sikuelewa, kaona sijakupokelea simu, basi na kama ukileta vishawishi kwangu utapambana na moto wa Roho Mtakatifu. Sipigani mimi, sina uwezo wa kupigana na watu, ila ni nani ananipigania alioniokoa ambao ni Mungu. Namba yangu ni kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Baada ya hapo tunaweza tukaomba, tukamshukuru Mungu.
La mwisho kabisa ambalo mpaka leo unalizungumza, yote uliyoyapigia umepata athari gani? Kwa sababu kama ni magonjwa yamekuepuka, ni lipi ambalo mpaka leo limekuumiza, athari uliopata?
Hasa nilopata ni ile kusipokuamini kwa watu, kwamba umeacha lakini bado watu hawakuamini. Hilo ni cha kwanza naweza nikakisema. Cha pili naweza nikakisema, nilipoteza malengo yangu, sikusoma, si kama unanielewa. Sikufanya biashara nikiwa bado mdogo, najitambua sana kwa sababu kuogopa jamii watanichukuliaje vile nilivyo. Siwezi kufika sehemu ambayo siwezi kutembea kwenye majumba ya watu wengine, hawakutaka hata kwenye nyumba zao, hawataka kupanga hata kwenye nyumba zao, lazima kupange nyumba nzima. Kwa hiyo hizo ndo hasara.
Lote pengine tumebakiza unatamani uliseme?
Mimi la kusema lingine, nashukuru tu kuna kaka mmoja anaishi Marekani, ni Mtanzania anaishi Marekani, anaishi kwa Ibrahimu. Mungu ambariki sana. Ameniahidi kufanya kazi ya Mungu. Hata hivyo ameniahidi akasema tutafanya kazi ya Mungu kwa vyovyote. Yaani nimeona mtu amejitokeza kuniambia maneno ambayo ni ya kumtangaza Mungu katika watu maelfu, malaki na malaki, lakini ule baba Mungu ambariki. Simjui hata kwa sura yake, ila yuko tayari kutufanya kazi ya Mungu kwa sapota zake mwenyewe. Baada ya hapo mimi naona ni maombi, tuombe tu, Mungu ndio kila kitu, tuombe.
Sawa, asante sana Amos Hamis, ni mengi ambayo umeyapitia na sisi tumejifunza kwako, lakini kama nilivyosema awali, lengo hili silo la kukurudisha au kukupeleka wewe katika yale aliyoyapitia. Hapana, ni namna ambavyo wewe unaweza ukaepuka na ukaishi kwa kutegemea mienendo ambayo Mungu anataka iwe, kwa maana sio kujihusisha na ushoga, hapana, ni kwenda katika mienendo mizuri. Basi naamini umejifunza mengi kupitia interview hii, na naamini itaenda kukuponya wewe, na kama ambavyo ni kusudi lake yeye. Ametoa mawasiliano hapo, mtafute kwa nia njema, kwa nia ya kuhubiri Injili. Katika upande wa serikali, ameiomba serikali iweze kumhusisha katika makongamano mbalimbali, akawe ni sehemu ya ushuhuda, akawe ni sehemu ya kuvuna wengi ambao wanapitia yale aliyopitia yeye, au wanatamani kuyapitia yale alikotoka kule, au wanapitia madawa, aweze kuwanasua wengi, ili atamani siku moja mtu yoyote asiende kuonja moto ambao ni jehanamu, wote twende mbinguni. Asante kwa elimu hiyo, asante katika kipindi kizuri. Mwenyezi Mungu akubariki.
Nimesahau kusema kwamba mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimeongea sana, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na nyimbo nyingi sana, ila na albamu yangu mpya inaitwa kwa jina Mimi Nina Yesu Wewe Una Nani? Mimi nina Yesu, wewe una nani? Mimi Amosi, mimi nimekuchagua Yesu, mimi sijawahi juta, sijawahi juta mimi. Mimi nina Yesu, wewe una nani? Ndo albamu yangu mpya.
Ambayo mtu anakupata kwa jina gani, kama ni YouTube au wapi?
Mimi sijaanza, mimi sikuwa na mambo ya mitandao sana, ni hayo mambo nilikuwa sipo, yani sinaga nayo. Ila kwa sasa nataka niandae sasa. Nimeamua, nilikuwa sitaki kwanza kutoa ushuhuda, nilikuwa naona aibu, saa nyingine naona vipi. Kwa sasa nitakuwa na mitandao ya kijamii, Instagram, YouTube, nitakuwa navyo.
Asante.
Amina, amina, bariki.